Muona kule mzee wetu Mzee Rama pamoja na mama yetu Mama Sofia, Mheshimiwa mbunge wa viti maalum kundi la vijana mkoa wetu huu wa Kaskazini Pemba,
Na mbunge mwingine huyo,
lakini pamoja na pacha wake
kuna mbunge wa mjini Unguja.
kutoka mjini Magharibi, mashehe wetu mliopo, na muona ulamaa wetu Sheikh Jamali, katibu wetu wa mkoa, viongozi mbalimbali muliopo, wanakamati, bila kumsahau mzaa chema mama yetu Mama Mariam. Nikwambie mimi ni dada mkubwa wa Mheshimiwa Zainab. Kwa hiyo ujue kwamba Mheshimiwa Zainab yuko kwenye mikono salama. Bila ya kuwasahau waandishi wa habari, mabibi na mabwana, na wale ambao leo wameweza kututayarishia iftari hii tokea asubuhi. Assalamu alaikum. Na mimi niungane na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuweza kukutana hapa. Natambua kwamba tokea asubuhi tuko pamoja kwenye ukumbi huu, lakini haya ni mapenzi makubwa ambayo leo hii Mheshimiwa Zainab ameweza kutufanyia ndani ya mkoa wetu huu wa Kaskazini Pemba, lakini na kule Kusini Pemba. Mheshimiwa, tunakushukuru sana. Lakini pia tuendelee kuwashukuru viongozi wetu, tuendeleeni kuombea dua kwa mazuri na makubwa wanaoendelea kutufanyia. Ndugu waalikwa wenzangu, kwa kweli ni kushukuruni na nyie kwa mapenzi yenu makubwa. Natambua kwamba kila mmoja nyumbani ana futari zake nzuri nzuri, lakini mapenzi yenu makubwa leo hii yameweza kutupelekea kukutana hapa kwenye iftari hii. Kukutana kwetu huku ni kutengeneza mahusiano mazuri, mshikamano pamoja na mapenzi. Niendelee kuambia wananchi wa mkoa wetu huu wa Kaskazini Pemba, tuendeleeni kushirikiana, tuendeleeni kupendana ili mkoa wetu huu uweze kubaki salama. Kwa upekee kabisa niendelee kumshukuru tena ndugu yangu Mheshimiwa Zainab. Tuendelee kumuomba Mungu, Mwenyezi Mungu amjalie zaidi na zaidi. Tumuache aende akatafute, baadaye aje awaletee ndugu zake wa mkoa wa Kaskazini Pemba. Na kama nilivyosema asubuhi, huyu hakusimama tu kwenye mkoa wetu, bali ameweza kusimama katika mikoa mengine yote. Mheshimiwa, wananchi wa mkoa huu wa Kaskazini Pemba tunaendelea kumuomba Mungu, Mwenyezi Mungu akupe ujasiri, akupe busara, akupe afya, ili malengo uliojiwekea yaweze kukamilika. Sisi serikali ya mkoa pamoja na chama chetu, Chama cha Mapinduzi, tuko pamoja na wewe bega kwa bega, na tutahakikisha tutakulea kama mtoto. Watu siku zote walikuwa wananiambia, yule Mheshimiwa Zainab siku zote alikuwa wapi? Sisi tungekuwa tuko mbele. Vijana wa mkoa huu, Katibu Omar anasema tumechelewa kukufahamu, lakini kwa sasa tunatambua kwamba ni muda muafaka Mwenyezi Mungu amekutuletea wewe, tutaendelea kuwa nawe bega kwa bega. Baada ya hayo machache, niendelee kuwashukuru nyote, nikutakieni kila laheri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuendeleeni kufanya ibada kwa wingi ili Mwenyezi Mungu aweze kuturidhia na aweze kutusamehe madhambi yetu. Baada ya hayo machache nikwambieni asanteni sana. Lakini tunaye baba yetu Mneki Mzee Rama atatupa neno la shukrani, na shehe wetu Shehe Jamali atatutakia dua.